Kajala alikuwa sahihi kabisa kuzungumza mbele ya umati kwamba alishamblock P Frank Majani, yani walishablokiana tangu na tangu.
Unajua wazazi kublokiana ni kitu cha kawaida.
Kublokiana.
Kwa sababu mnaweza mkapishana kauli kidogo. Pia mkipishana kauli ni jambo la heri, kwa sababu mna mtoto, yani lazima tu mtakuja kukaa sawa na mambo yatakaa sawa. Kwa wale hawana ujanja kwa sababu wana mtoto na hawawezi kublokiana, yani kwamba yani kila mtu asiongee na mwenzie kwa sababu wana mtoto tayari. Mtoto akipata tatizo ataunganisha wazazi. Kwa hiyo nadhani ni jambo la heri, tuwaombee dua, wafunguliane hizo block block zao hizo, kwa sababu tayari huko mtoto kashafikia hatua kubwa. Lile tumbo alihitaji pressure, lile tumbo alihitaji matatizo, tumbo linahitaji bed rest, mtoto atulie. Ameongea kama mzazi, malezi yawe bora kwa mtoto, wasimuhusishe kwenye moja mbili tatu nne. Basi mzazi keshaona naye kajifunza kwamba nilikosea wapi na wapi kwenye tatizo, anajua.
Okay.
Kwa hiyo mimi naombea kila laheri na nadhani tukipata mtoto wa kiume itakuwa ni vyema zaidi, kwa sababu ninavyoona mimi dalili kama kuna dume hivi sasa linakuja, lakini akija binti tena
Ah, ni kwamba jana walisema kwamba ni mtoto wa kike, wanatarajia kupata mtoto wa kike.
Wenyewe walisema, basi wao wameenda kuangalia.
Walisema jana. Ndio maana jana pale kulikuwa kuna pendekezo la majina. Bwana huyu ni mtoto wa kike. Pendekezo la jina pale.
Sasa ndio mfano kama vipimo sasa vimetoa vibafu akatoka mwanaume. Ndio mfano kama vipimo sasa vimetoa vibafu akatoka mwanaume. Likatoka dume pale. Unafanya kidogo.
Swali Ina maana unataka kusema ultrasound inaongopa.
Yani sasa tunatolea mfano ya Mungu mengi. Ya Mungu mengi. Unaweza ukaangalia kweli ni makike. Hata mimi nilifuata taratibu hizo, nimesema tu imetokea mfano tu kama hivyo tu, akatokea kidume, mtafanyaje? Yani mfano umejiandaa, mmemnunulia nguo, mmeandaa jina, mmeandaa kila kitu, dume limetoka.
Chino mdogo wako sana, si ndio?
Chino wana man.
Chino Wanaman mdogo wako sana. Ameshusha ndinga mbili mpya kubwa. Lakini sasa hizo ndinga baadhi ya Watanzania wamezipokea tofauti kwa kumlaumu au kumshtumu kwamba ametoa kafara, ndio maana anaendelea kupiga hatua kila siku. Unadhani kwamba maneno kama hayo au lawama, tuhuma kama hizo kwa mdogo wako Chino anakuwa katika wakati gani, na unalipi la kuambia Watanzania kuhusiana na tuhuma au lawama wanazompa Chino Wanaman?
Wasimuonee ndugu yangu Chino, wasimuonee. Unajua kwenye mafanikio kuna kuwaga na maneno mengi sana, na mafanikio yana njia nyingi sana. Chino ni mtu ambaye kwanza tunastahili kumpongeza kwa hatua aliyofikia, lakini sio hatua ya kumshambulia mtu kama mtu ambaye amekosea. Sasa amekosea wapi? Swala la ajali akupanga yeye, amepanga Mungu. Swala la nani atatangulia sio yeye, amepanga Mungu. Kama yeye alibaki ni Mungu. Sherehe gari kupata ni majali ya Mwenyezi Mungu, maisha kubadilika ni Mungu ndo kapanga. Kwa hiyo tusimshambulie kubadilisha vitu, yani matukio. Ilianza Chino ana nidhamu, watu wampoteze. Mimi nikasimama kama kaka Chino, akabaki pale pale. Ikaja tena style nyingine ya kwamba tena labda Chino sijui anahusika sijui na kifo cha ule rafiki yake sijui nini. Si kweli jamani, Chino sio Mungu, ajali ni ajali. Hivi mimi kweli sasa nikakupangia wewe ajali afu mimi nikapanda kwenye ile gari? Hivi unaijua ajali wewe? Yaani mimi nikupige tukio afu mimi nipande kwenye hilo gari. Nakupigaje sasa hilo tukio? Tutumie busara jamani na hekima.
Yashapita.
Hamna, tutumie hekima na busara na amani. Hii ni jambo kubwa sana unajua.